Eh, shoga. Karibu.
Asante. Vipi mzima?
Ni mzima tu, sijui wewe.
Mimi niko poa. Haya, wageni tushafika tena, tutolee vilago huko ndani tufanye kukaa.
Vilago tena shoga. Hapo kwenye nataka nitoke maana kuna mtu alikuwa anamtumia message hapa. Nataka niende huko mbele.
Wewe tena ushaanza misafara.
Kama unavyojua tena mimi ndo Shakila wa kitaa, shoga.
Basi mwenzio nimetoka zangu nyumbani nikasema nije kwako tupige pige vistori, maana nimekaa pale nyumbani niko bored. Nikasema niende kwa Shakila tukaongeongee pale tuwatete watu.
Kama unavyonijua tena dada wa kitaa, sikosi ubuyu mie.
Ndio maana nikasema nije kwako unipe huo ubuyu, maana siku mbili tatu hizi sijakanyaga hapa na hisi utakuwa umejaa doba.
Sasa tena shoga, huo ubuyu umeshaukosa. Maana hapa natoka. Kama vipi tutoke?
Kama sio sehemu ya hatari bana, twende tu. Maana sio kana kwa shemeji huko mimi nikakaa nje kama mlinzi.
Ah, shoga twende. Hata ukinisubiri kwani mimi si dada yenu? Mimi ndo dada wa kitaa, funga kazi yake.
Wewe tena.
Ah, shoga yangu tu twende. Uko twende.
Sasa mbona hufungi mlango?
Shoga, umbea tena umbea umenikaa haswa hapa mpaka nasahau kufunga mlango. Ngoja nifunge.
Jamani, nafikiri kikao hiki kila mmoja anakielewa, hususani kupitia Baraka ili tatizo lake tulijadili kwa kina ili kusudi tujue jinsi gani ya kumsaidia Baraka. Nadhani sote tupo hapa, kwa hiyo tujaribu kuchangia mawazo mawili matatu ili kusudi tujue jinsi gani ya kumwokoa huyu Baraka.
Yaani kaka, sijui hata ni kitu gani ambacho nashindwa kuelewa siku zote hizi. Toka kikao cha mwanzo nilishawaambia haina haja ya kwenda naye huko kwa mganga, mumpeleke hospitali, huyo anapona. Lakini kakangu wewe uelewi, zimekujaa tu imani za kishirikina. Ona, umempeleka kwa mganga na hakuna hata kilichosaidika. Ili tatizo linalomsumbua huyu mimi nalifahamu.
Tatizo gani?
Yule mke wake ndiye anayemfanya huyu hapa awe hivyo, sababu tatizo la yani stress za mapenzi ndo zinazomsumbua ndugu yetu mpaka hadi hatua hiyo aliofikia sasa hivi.
Inawezekana?
Isitoshe, yule mwanamke ametoa pesa zote benki. Wewe unafikiri atakosa kuwa na mawazo kipindi hicho? Mwanamke anafanya mambo ya ajabu kama vile mara analala nje, anafanya kila aina ya vitu vya ajabu. Kwa hiyo hapo msimamo wangu mimi utabakia vile vile. Kama tutampeleka hospitali, mimi nitachangia hela, tutaenda, ila huko kwa waganga nyinyi nendeni, sina hata mia ya kutoa.
Inawezekana vipi? Mtu anaumwa kama hivi, toka na lini hospitali na mtu ambaye alikuwa chizi eti anatibiwa? Wangapi wameumizwa na mapenzi na hawajawahi kuwa hivi? Huyu bwana amerogwa. Na kuhusu swala mke wake, hapo hapo kuhusu swala la mke wake, hiki kikao kitakapokuwa kimekwisha, lazima katimuliwe kule. Yaani swala kutimuliwa lipo, lakini huyu lazima mimi nitakuwa kipao mbele, kwa sababu mimi ni mkubwa, mimi ndio wa kwanza kuliona ilijua.
Kaka.
Lazima nipeleke kwa mganga kienyeji huyu.
Kaka, katika kitu ambacho umeongea cha msingi sana kuhusu kumfukuza yule mwanamke.
Ndio. Safi.
Kikweli hata mimi mwenyewe simpendi kwa sababu nimemwona ana roho ngumu sana. Hata ile siku naenda kumsaidia huyu alikuwa kakaa ananiangalia tu, yuko busy ana chat, yani kama anioni kama jinsi ninavyohangaika na mume wake. Mimi hilo swala kumfukuza usitoshe, hata wewe utachelewa. Mimi ndo ndaanza kwenda kumfukuza.
Hii.
Haiwezekani mtu yupo kwa hali lakini hana support yoyote.
Wewe unalisapoti vipi kupitia swala mganga kumtibia huyu ndugu wetu?
Au lazima atibiwe kwa sababu huyu yupo chini yetu. Ni kakaangu. Kwa hiyo mimi siwezi nikamwacha akateketea hivi jinsi unavyonimuona. Kwa hiyo huyu yeye kama dada anapinga ile kauli kwamba tukamtibie kwa mganga sijui nini, huyu lazima tumpeleke.
Mimi na wewe bwana Machila tuhakikishe tumpambanie huyu ndugu yetu mpaka anapona. Tutaenda kwa mganga, kila kitu kikae sawa.
Mimi nishakwambia kuhusu huyo kwa mganga tutaenda.
Huyu
Yeye dada kama kakataa kwamba kumpeleka kwa mganga, hata sisi pia wawili tunatosha kumpeleka. Huwezi kumlazimisha mtu kwenye mawazo yake kumpeleka kwenye mawazo ya unawaza wewe.
Sawa jamani, inatosha. Nyinyi mtaenda huko kwa mganga, Na mimi nitaendelea kubaki hapa, ila sitotoa mchango wangu hata 100.
Sawa, tutasaidia hata mchango wako sisi tuhitaji.
Basi wewe utakuwa umeshirikiana pamoja na wifi yako, nyinyi wote wachawi. Kwa sababu gani unapinga pinga swala kwenda kwa mganga? Kuna nini hapa kinaendelea?
Bora hata ikawa hivyo kuliko kuwa mnajaa na imani za kishirikina na mnaendelea kumteketeza mgonjwa.
Dada,
Na hivyo tunavyoendelea kuvutana, mgonjwa atachelewa kupona, sababu tatizo litazidi kuwa kubwa, na hao wachawi mnaowatafuta mtawapata. Nyie nendeni huko kwa waganga wenu.
Chizi.
Kaka, nimeshakwambia, yani kuna vitu vingine sio vya kushirikisha wanawake. Yaani kushirikisha wanawake, yani kuna vitu vya uoga vizito vizito sana kufanyika. Wewe mwache, sio nyinyi tunaweza kulifanya ile kitu.
Sawa, kalete kamba ndani tumfunge kamba kabisa.
Ana. Yaani basi nimekuona shoga yangu kwa sababu huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako. Kulikoni bibi? Shoga yangu amenikuta. Yaani tena amenikuta mazito. Sasa sijui nianzie hapo kukusimulia.
Kama yapi tena shogangu? Kama yapi?
Yaani hapo unavyoniona shoga yangu, nimefukuzwa nyumbani pale ninapokaa.
We. Amekutimua yule chizi au?
Yaani bata ingekuwa yule chizi, lakini nimetimuliwa na mashemeji zangu. Unajua yule shemeji yangu Chanja?
Namjua.
Unamjua na yule shemeji yangu mwingine Makila?
Wote nawajua.
Makila si Makila mpaka nakosea hata kuongea. Yaani wale ndio wamenifukuza.
Pole shoga yangu. Kwa namfukua kwa mambo poa mwenyewe. Kwa namaanisha shoga yangu vitu vyako ndio vimeisha.
Amna shoga yangu. Sasa tena mambo ya kufukuzwa, yaani sijaondoka kwa kupenda. Nimekurupushwa tu. Yaani nimeingia ndani ndo nataka nivute begi, nianze kupanga nguo zangu, ameingia. Toka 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 toka. Ondoka ondoka ondoka. Yaani hapa nimebeba tu hizi nguo na hizi zilizoko humu basi. Vitu vyangu vyote vimebaki pale.